Mei 28 mwaka huu, michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Katika kiwanja cha Nangwanda Sijaona kilichopo hapa mkoani Mtwara, chini ya wenyeji wake Ndanda FC Wanakuchele waliandika bao 3 dhidi ya wageni wao Stand United chama la wana. Duplex Sport ilipata fursa ya kuweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, na hii ndiyo ilikuwa mitazamo yao kuhusiana na mechi hiyo.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, kama ulivyoona tumestruggle takriban msimu mzima, tulikuwa tuna matokeo mazuri nyumbani. Mechi mbili za mwisho tulijaribu kutengeneza mipango mingi, tuna wachezaji wetu kuwajenga kisaikolojia, kuamini kwamba matokeo tunaweza kupata popote. Tunamshukuru Mungu tumetengeneza nafasi, tumezitumia, tumepata matokeo kwa siku ya leo. Tumebakisha timu daraja, tunapanga mipango ya msimu ujao. Tulikuwa tunafanya scoring, maana ukiangalia mazoezi yetu, mlikuwa mnakuja wanahabari kuangalia mazoezi yetu, tulikuwa tunafanya sana scoring na scoring ndio imetusaidia. Kwa sababu ukiangalia mpira sasa hivi ni kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kama utumii nafasi, na maana game inakuwa ngumu.
Naitwa Athumani Bilali, coach wa Stand United. Ni kweli tumepoteza mchezo wa leo na ni matokeo ya mpira miguu. Ni kweli tumechoka na kidogo na uchovu wa safari, lakini ni ligi jinsi ndio ilivyo. Tulikuwa timu yenye pressure ambayo ilikuwa tunataka kushuka. Tumeweza kupoteza mchezo kwa kufunga goli 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi imeisha salama. Basi tutajipanga next season, mambo yatakuwa vizuri.
Kwa upande wao wachezaji wa Ndanda FC na mashabiki nao walikuwa na haya kunena kuhusiana na ushindi huo.
Kwa najisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa sina historia ya kushusha timu na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza timu kuwa katika hali hii, kwa sababu nimeshazoea ubingwa. Kwa nimekuja katika timu nimeweza kupata challenge, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kusaidia, tumeweza kubaki katika ligi kuu. Changamoto ni nyingi kwa sababu mtu kucheza katika timu ndogo changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu
Shika hiyo, shika hiyo. Chukua mchele kwanza.
nani, kwa sababu yani watu wanakuwa wengi katika mazoezi, katika mechi kwa nani panakuwa wadogo. Msimu ujao nadhani viongozi na maana waweze kujipanga kwa sababu katika msimu huu kwa kweli viongozi walikuwa mbali sana na wachezaji. Kwa hiyo waweze kusogea na wanachama.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza ligi salama, lakini pia kwa kubakiza timu katika ligi ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la furaha sisi wachezaji pamoja na benchi la ufundi na wapenzi wote wa Ndanda. Changamoto zilikuwepo nyingi katika kipindi hichi cha mechi mbili, lakini kwa sababu sisi wachezaji mpira ndio kazi yetu, tukaamua kuweka changamoto hizo zilizopo katika timu yetu pembeni, kuhakikisha kwamba tunapigana kwa pamoja, tunashirikiana sisi pamoja na benchi la ufundi na kufuata yale ambayo mwalimu anataka kuyafanya katika mechi. Hiyo ndio siri kubwa ambayo sisi imetupelekea kupata matokeo ya ushindi katika mechi hizi mbili.
Najisikia raha na najisikia furaha, yani nina imani kwamba kwa hatua kama hii naona mpaka msimu unaokuja tutahakikisha kujipanga vizuri zaidi, lakini najisikia furaha sana. Yani hapa mpaka sasa hivi nimefunga, lakini unaweza kufikiri kama nimefuturu tayari.
Mechi ya leo ni mzuri sana, nimeifurahia, nimeipenda. Ingawa kwa upande wetu pia upande wa Ndanda walikuwa hawana spidi ile ya kimchezo, lakini pia imetuletea manufaa. Wamecheza vizuri. Refa pia alikuwa fair, alikuwa na busara ya hali ya juu. Kwa hiyo timu yote kwa pamoja imecheza vizuri na wote tumepata matokeo mazuri.
Kiukweli nimefarijika kupata matokeo katika uwanja wetu. Kwanza hatuna historia kupata matokeo mazuri, lakini hizi mechi mbili za mwisho tumeshikamana, mwenye mpasuko ameacha mpasuko kuhakikisha timu inabaki, na kwa bahati nzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumebaki. Ila napenda kuhakikishia msimu ujao tutajipanga, haitatokea hali ambayo imetokea msimu huu kwa sababu tunaweka watu wa roho juu. Kwa hiyo tutajipanga na mambo yatakuwa vizuri.
Nikiripoti michezo kutoka hapa mkoani Mtwara, Adam Juma, Duplex Sports.